Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake. Wacha watu wangu, leo hii historia imerudi. Tumekaa sana bila kupiga historia, lakini leo tumepatana na msee hapa atuambie historia yake ni gani. Kwanza salimia watu wa historia.
Hello wanahistoria, mi kwa majina yangu ni Samaa the Data Hunter, niko hapa kabisa.
Samaa the Data Hunter, ulikujaje na hii jina ya Samaa the Data Hunter?
Samaa the Data Hunter inamaanisha hunting raw information.
Yes. Yes.
Yep.
Kwa nini ukakuwa inspired ku hunt raw information? Kwa nini haswa? Kwani wewe ni DCI?
Kwa kawaida mimi napenda kufanya uchunguzi. That's why nilijipea hiyo jina the Data Hunter kwa sababu natafutanga information yenye iko raw, kama ni events hivi tuseme weddings, campaigns, politicals hivyo.
Yes. Samaa the Data Hunter, umesema wewe si DCI. Unafanya kazi gani haswa?
Mimi ni cameraman info, the data hunter behind the lens.
Yes. Wewe una hunter data kutumia kamera.
Kabisa.
Yes. Wanasemanga one picture talks more than 1000 words. Kwa nini ukakuwa inspired kupiga picha sio mambo ingine kama ya karefti ya kunini ya kupiga royo?
Kabisa. Mi ni mzee huwa napenda kunyamaza, napenda kupiga picha tangu nikiwa mtoto na hiyo picha pia ni kazi safi.
Yes.
Kwa maana naitwa events kama vile birthday napiga shughuli yangu, harusi napiga shughuli yangu na maisha inaendelea hivyo.
Yes.
Hiyo kazi ndio napendanga sana tena zaidi.
Tuseme for example umeenda kwa street unapiga wasee pale picha.
Ehe.
Per day unaweza make pesa ngapi kutoka na kupiga picha?
Per day pale streets, unajua naingia kazi yangu saa 4, nafunga saa 1.
Yes.
Sasa hapo kwa kutengeneza inaweza kuwa kuanzia 3 to 5 hapo.
3 to 5 what?
K.
Ai, iko na pesa, upiga picha iko na do. Tuseme Samaa 254 umeenda street kama ile ya Kanairo. Ni challenges kama gani ambazo mnapitia pale kwa street? Juu ndo mtu akuje umpige picha, lazima umforce, unamuita uncle, auntie, come tukupige picha. Ni challenges kama gani ambazo mna face?
Challenges ni mingi, mojawapo ikiwemo, unaweza ita mzee akuje umpige kamera, akuje na simu kali kuliko kamera yako. Sasa si unaona hiyo ni challenge. Ingine mzee anakuja anabargain, unamwambia picha ni so, anasema mi niko na 50, anabargain sana hadi hiyo chweza unaona tu ni challenge kubwa. Alafu pia mwingine anataka umuonyeshe copy, akishaona sample anaenda. Vitu sasa kama hizo ndio challenges tunapitia pale streets.
Yes. Kuna mtazamaji wangu ambaye anasemanga kwamba nyinyi watu wa picha haswa mnaforce sana watu wakuje wapigwe picha, na mtu akikupatia eye contact unamuita bro, kuja nikupige picha. Kama wewe mpiga picha, hiyo ndo lugha ya kuongea kucommunicate kibiashara. Mtu akikutazama inamaanisha kwamba anataka picha.
Si unajua kila pahali kuna lugha yake. Kama kanisa iko na lugha yake, pale club iko na lugha yake, pia upigaji wa kamera iko na lugha yake pia. Hiyo biashara iko na lugha yake. Unaona mtu unamwambia mambo mamu, anakuambia poa, unamwambia kuja nikupige moja tu, unamuonyesha, unapiga hii style, unampigia hiyo ingine, alafu unaedit vizuri, unamuonyesha, kisha anachukua zote.
Moja. Hapo umezungumzia mambo na style. Kama mpiga picha lazima ukuwe umeenda shule ndo ukafunzwa mambo na style. Unaweza tupigia pia style moja ambayo umekuwa ukiwafunza pale kwa street.
Ehe. Yes, sasa unataka styles gani? Kama mimi mpiga picha lazima niwaonyeshe styles. Kuna mtu atakuja peke yake, couples wanaweza kuja siku ya Valentine Day.
For example ni mimi nataka kupigwa picha hapo hivi.
Ehe.
Unaweza niambia nisimame juu lazima poses.
Ehe.
Unaweza niambia ni pose design kama gani?
Unaweza pose hivi, unaingiza hii kidole hivi, alafu hii ingine kama ulikuwa na cape unashika aje hivi. Alafu hiyo inatokea style poa sana tena fiti tena zaidi.
Yes. Hizi ma styles mnasoma wapi ama lazima ukuwe creative as a photographer?
Lazima uwe mbunifu kwa ile field ambayo uko grao, lazima uwe mbunifu, ujue types za styles zenye unafaa Onyesha customer wako.
Yes.
Client akikuja unampiga picha, unamuonesha styles the deadly, ile yenye yeye ataamua ndo ataenda nayo.
Kwa customers wako ambao huwa wanakuja uwapige picha, ni couples ama ni watu single ama ni nani haswa sana sana wanakuja uwapige picha?
Gen Z sana sana haswa couples ndo wanakujanga sana. Kama siku ya Valentine's Day, kwanza siku hiyo tunapatanga pesa juu unajua wanakuja kuwa wamevaa nguo zenye zinafanana. Alafu unaonyesha style yenye iko deadly, picha inatokea ikiwa smart tena zaidi.
Kabisa. Kwa street unapatanga photographers wanaweza kuwa ni more than 20 ama 10. Unadeal aje na hiyo competition juu kwa street mko wengi?
Manze kuna kompe. Sasa ina depend na venye unaongelesha client wako. Huwezi tuita client eti we kuja nikupige picha. Hapana, lazima umuapproach, umsalimie, umwambie kuja nikupige picha, umuonyeshe kwanza sample, ndiye akuja akubali. Na umpige picha.
Yes.
Sasa hivyo ndo sisi tunapatanga clients.
Kabisa. Neno la mwisho unaweza tuambia, unaweza ambia mtazamaji wangu pale hivi ambaye anaweza taka kupigwa picha safi na wewe Samaa the Data Hunter.
Samaa the Data Hunter ako hapa na atakupiga picha safi tena zaidi kwa style yoyote ambayo itakubamba. Na niko na styles mingi by the way ya kuonyesha. Na karibu pale hapo Afya Center Nairobi, niko hapo, utanipata hapo. Mi mzee mzima, nitakupiga shughuli safi na utafurahia. Na utanifollow pale TikTok Samaa the Data Hunter, niko hapo Instagram, X na Facebook pia. Na nitashukuru. Shukuru, shukuru.
Yes. Haya, mtazamaji wangu wa Historia Si Historia, huyu ambaye tumekuwa tukipiga naye mazungumzo anaitwa Samaa the Data Hunter. Mimi nikikuletea Historia Si Historia, niite Theuri wa Wangeci.